Haleluya. Karibu tena katika fursa ya maisha yako na ndoto zako, majira ambayo Mungu anayefanya kuwa mema kabisa kwa ajili yetu. Ni ndugu yako Bishop Manasse DM kutoka ENCC Mji wa Bwana, pamoja na timu yote ya Hebron Media, ambayo kwa thamani kubwa ya yale ambayo Mungu ametuamini kwayo akayaweka kuwa hazina za mema kwa maisha ya walio wengi. Wewe hukuachwa nje katika hayo. Utafanya vema kabisa kwa thamani ile ile ya mbegu za pendo la Mungu tulilopanda kwako, kuwataarifu wengine, kuwashirikisha wengine. Subscribe, like, comment, mtag mtu kulingana na thamani ya yale unayobeba. Nami na hakika kabisa kwa kadri unavyo share habari ya wema wa Mungu, Mungu huyu hata kunyima wewe share yako. Baraka ya Mungu inapokuwa juu yako, baraka hii ikafurike kwa wale wote unaowapenda. Tunaendelea na mtiririko wa maisha yako na ndoto zako. Moja ya mambo ambayo yanabeba thamani kubwa katika maisha ya kila mwanadamu ni maisha ya ndoto za mwanadamu huyo. Na wengi wamechagua kutupilia mbali na kupuuza kila kitu kwa sababu ya kukosa uwezo wa jinsi ya kupambanua na kupata majawabu sahihi ya yale yaliyoko humo. Ni tofauti kabisa na wale wenye hekima wa miaka mingi ya siku za maandiko katika siku za Biblia. Wafalme wangelipa gharama yoyote, wangewekeza kuwako na timu kubwa ya wenye hekima. Mara nyingine wangehusisha waganga, wachawi, wasihiri, ili waweze kumsaidia kufanya maamuzi ya mambo yatakayohusisha maisha yake na ndoto zake. Na hii ni kwa sababu mwanadamu ni roho, una nafsi, unaishi katika mwili huu. Na kwa hivyo kuna mengi yanayoendelea yanayokuwa conceived katika ulimwengu wa roho ambayo mdhihirisho wake utayakuta katika damu na nyama. Na kama huna hekima ya kujua jinsi ya kuenenda vema kwa yale ya rohoni, maisha yako yako hatarini. Maisha ya wale wanaokutegemea hayana hakika. Kwa hivyo hii ni fursa si ya kuibeba kiwepesi. Weka tafakari za moyo wako na fahamu zako vema, nami nitakushauri ambatana nami katika maandiko, yachunguze vema, nawe uone ikiwa haya ninenayo yanalingana na sauti ya maandiko ambayo yana sauti na usemi wa mwisho katika maisha ya kila aaminie. Tuko katika mtiririko wa series za maisha yako na ndoto zako. Tumeanza kuongea sehemu ya tatu, tumeongea sehemu ya 3A, sehemu ya 3B, na leo hii tutaenda sehemu ya 3C. Na tuko katika sehemu ile inayohusisha ndoto zinazokujilia kutokana na makusudi ya ndoto hizo. Tulitoka kuongea katika part 2 ndoto zinazokuja kulingana na vyanzo vya ndoto hizo. Na sehemu mbili zilizopita tulinena kulingana na ndoto zinazokuja kwa kusudi la kumwonya mtu. Na sehemu ya pili tukanena ndoto zinazokuja kwa kusudi la kumwelekeza au kumfundisha mtu. Na leo hii tutakuwa tukinena kuhusiana na ndoto zinazokuja katika maisha ya mtu ili kumtakasa mtu huyo. Hatua tutafika tutakapokuwa tukiongea kuhusiana na ndoto zako na tafsiri zake. Moja ya ndoto ambazo zimekuwa tatizo kubwa kwa maisha ya watu ni ndoto zinazowanajis watu hao, au ndoto zinazonajis maisha ya watu hao. Kwa sura nyingine, kwenye kile kipengele tunachonena ya kwamba ndoto zinazokuwa na vyanzo katika yule mwovu, kuna ndoto ambazo makusudi yake ni kunajis Maisha ya watu. Lakini kabla ya kufikia huko kwenye ndoto zako na tafsiri zako na tafsiri za ndoto yako, tambua ya kwamba kuna ndoto ambazo zinasimama kinyume na ndoto zinazonajisi maisha ya watu. Ndoto hizi ni ndoto zinazotakasa utu wa mtu. Wakati wowote unapokutana na ndoto ambayo inatakasa utu wako, tambua ya kwamba Mungu ametambua unahitaji msaada ambao mwanadamu hangeweza kukusaidia katika eneo hilo. Tunapozungumzia utakaso, tunanena kwa kina zaidi. Ninapodhihirisha kwa mambo haya machache, ndoto hizi zinadhihirika kwa sura gani katika maisha ya watu? Jambo hili ni point namba 3C, kwa hivyo nitaweka namba kwa sura ile inayohusisha 1, 2, 3. Ndoto mdhihirisho wa kwanza ni pale ambapo ndoto hii huweza kudhihirika kwa sura au mwonekano wa Mungu kukuondolea mambo ambayo yako ndani ya mwili wako, lakini wewe mwenyewe au unayaelewa au huyaelewi. Hapa ni pale unapoota ndoto. Baadhi ya watu wanaota ndoto wakiwa wanatapika vitu, baadhi ya watu wanatapika viumbe, baadhi ya watu wanatapika au hata ku flash out kupitia njia nyinginezo zote za mwili. Hii inakupa taarifa ya kwamba kuna mambo yanayoendelea katika maisha yako ambayo shetani amepanda ndani yako, nayo yanatakiwa kuondolewa. Ndani ya majira ya hivi karibuni sana, majuma kama mawili au matatu yamepita sasa, katika mojawapo ya program zetu hapa Mji wa Bwana, kulikuwa na huyu mama ambaye anajieleza yeye mwenyewe kwamba katika moja ya nyakati tangu ana ndoa ya karibu miaka 20 hivi na kitu, anasema muda ule wa juma lile ambalo wamefunga ndoa na huyu mwanamume, usiku mmoja aliota ndoto ya kwamba kuna watu wamekuja wakamvua pete yake ya ndoa, nao wakamwambia unayotakiwa kuivaa ni hii, wakampatia pete nyingine. Na maisha yake yote yuko na pete ambayo ni pete nzuri, haingekuwa pete inayomkata vidole, lakini anashangaa kwamba kidole chake kinatoa alama kwa mbele inayoonyesha kukatwa na pete. Na mara baada ya maombezi, usiku mmoja akaota anataabika sana, anasikia hali ya kutapika, na kile kilichotokea alitapika pete mbili, moja pete ikiwa na ile alama ya kaua kama pete zile tunazosema za uchumba, na pete nyingine ya ring ambayo ni ya ndoa, lakini yenyewe ina makali kama bati. Ndivyo akatambua kwamba hii ndiyo pete iliyokuwa ikikata kidole changu, naye akawa akishangazwa kwamba nini kinaendelea katika maisha yangu. Hii ni aina ya ndoto tunayoweza kuiita Mungu anakutakasa, anaondoa vitu visivyofaa ndani yako ili auache mwili wako katika hali iliyo njema. Ndoto ya kutakaswa huweza kuja katika mdhihirisho wa namna gani? Jambo la pili ni pale ambapo huweza kuja katika mdhihirisho wa kujiona wewe mwenyewe ukifanya usafi wa mazingira. Unafagia pengine uwanja wote, unafagia pengine chumba au nyumba, unadeki na kufanya usafi mkubwa. Mara nyingi, tazama, maisha ya mtu huweza kuwa na mwonekano kama nyumba fulani katika ulimwengu wa roho. Na kwa hivyo unapojiona uko chumba fulani, humaanisha pengine chumba hiki ni chumba cha nafsi yako. Na ukikuta kuna mvamizi huko ndani ya hicho chumba, manake ndani ya nafsi yako kuna mavamizi yametokea, unatakiwa kupambana ili uwe salama.
Na wakati mwingine hutokea nyakati ambazo kunatokea aina ya hizo satanic contaminations. Mazingira yako hayako salama. Ni kama vile ambavyo huwezi kuona nyoka, huwezi kuona kuna wanyama kama vicheche au fisi, lakini uwanja wako uwe umenyunyiziwa sumu. Na kwa hivyo unapojiona ukiwa unapush usafi mkubwa, au kuna watu wana harakati wanafanya usafi, ni ishara ya kwamba mbingu ziko katika harakati za kusafisha, au uko katika ndoto ya kufanyiwa utakaso. Tatu, huweza kudhihirika katika sura ya namna gani? Ni pale ambapo huweza kudhihirika katika sura ya kukufichulia yale yaliyofichika katika mazingira unayoishi, kukufichulia yale ambayo yako sirini. Ardhi tunayoishi nayo sasa imekuwako tangu mwaka ule ambao Mungu alisema na iwe nchi. Ni vizazi vingapi vimeishi katika ardhi hiyo hujui. Walioishi hapo walizika nini, walizika kina nani, walitenda nini, kuna damu imemwagika au kuna dhuluma imetendeka, kuna machozi yametendeka, hujui. Na kwa sura ile unaweza kuweko hapo kwa halali, na mwisho wa siku kinachoenda kukutokea ndipo unaanza kutambua kwamba hapa ni mahala ambapo Mungu amefungua macho yako akaonyesha nchi au ardhi unapoishi, nyumba unayokaa ina mambo gani yanahitaji msaada. Moja ya watu ambao habari yake ilikuwa imegusa maisha moyo wangu kwa uzito mkubwa miaka ya 2006, 2007 ni mtumishi wa Mungu kutoka kona za kule Uingereza, ambaye yeye alikuwa na sanamu ya tiger au chui kutoka kule India. Jambo ambalo hakuwahi kujua ni kwamba huyu tiger ilikuwa ni Mungu kutoka katika hekalu mojawapo kule India. Na moja ya nyakati huyu tiger amemweka juu ya kabati kwenye chumba cha watoto. Moja ya nyakati alikuwa na watoto wawili wa kiume. Moja ya nyakati mtoto wa kwanza alikufa ghafla kule chumbani, na wakasikia huzuni, wakaomboleza, wakazika. Muda ukaendelea, mtoto yule wa pili wakamhamisha kutoka chumba chake, wakamhamishia chumba cha yule ndugu yake. Na usiku mmoja huyu mtoto akapiga kelele kwamba anamwogopa huyu chui, anataka kumrarua. Nao wakaingia kule chumbani, mume na mke, na hawa ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji, wakaomba na mtoto, wakamfariji, wakasema pengine anasikia tu kuwa na hiyo hofu kwa sababu ndugu yake alifia humo ndani. Kwa hiyo wakamtia moyo, wakamwacha alale. Majuma machache baadaye yule mtoto pia alikufa ghafla mle ndani ya nyumba. Na muda ambao wamezika wakatulia, majira yakafika, wakawa na huduma kanisani kwao. Kaja mhubiri mgeni, wakatoka kanisani kwa ibada. Waliporudi nyumbani, walimweka yule mgeni kulala kwenye chumba kile ambacho yuko yule tiger. Na wakati huyu mgeni amelala, na huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji mgeni, tazama, hajalala usingizi, akaona yule chui anabadilika kuwa chui ambaye ni halisi na ana mdomo mwekundu, amejiandaa kumrarua. Akakemea kwa jina la Yesu, na yule chui akarudi kuwa sanamu. Na akatoka kumuuliza huyu mchungaji kwamba hii sanamu mmeitoa wapi? Na mwisho wa siku wanapokuja kutafuta habari yake, walikuja kutambua ya kwamba kuna hekalu lilivunjwa na wezi kule India, na wakaiba vitu vyote, wakaenda kuviuza kwenye soko kama vitu vya utamaduni. Na watalii fulani walienda wakanunua vitu hivyo, nao waliporudi navyo kule Uingereza wakaona wampatie na yeye zawadi, na hakujua kwamba kile kilichokuwa kinatokea hapo ilikuwa ni mvamizi ameingia katika makao na nyumba yake. Hii ni ndoto inayo expose wavamizi au hizo satanic deposits zilizowekwa katika maeneo, iwe ni ofisi yako, iwe ni biashara yako, iwe ni nyumba yako, iwe ni makao yako, na vyote vinavyokuzingira. Ndoto ya utakaso inakusaidia kutowesha yale yasiyofaa na kukupatia yale yanayofaa. Jambo la nne, ndoto ya utakaso huweza kukuelekeza kuhusiana na tatizo ambalo pengine ulilijua au hukulijua, lakini liko ndani ya mwili wako, na Mungu akakuletea wale tunaowaita the divine doctors, madaktari au matabibu wa mbingu, nao wakakuhudumia katika mahala ambapo wewe hungeweza kupata jawabu. Moja ya nyakati tuko na mchungaji wetu kule kona fulani kunaitwa Mbagala. Miaka kadha kabla hawajaanza branch ile, tulikuwa kwenye ibada mahala kunaitwa Ilala Bungoni, na huyu mama alikuwa na tatizo kwenye ziwa lake la kushoto linamuuma, na inaashiria kwamba maumivu yameendelea kuwa consistency, yako serious. Na usiku mmoja tumetoka kwenye ibada, na ibada ilikuwa na tembeleo la nguvu za Mungu. Na usiku mmoja amelala, anasema kajiwa na manesi watatu, wakamwambia wewe una tatizo kwenye ziwa lako, naye akasema ndio. Wakamwambia tumekuja tukufanyie upasuaji, uko tayari? Akasema niko tayari. Wakamweka kwenye kitanda cha upasuaji, wakamwambia hatukufanyii upasuaji kwa visu, tutakufanyia upasuaji kwa vidole vyetu. Akasema ni sawa. Nao walipomlaza, anasema tatizo lilikuwa ziwa la kushoto, lakini wao walikuwa wakishughulika na ziwa la kulia. Anasema walichokifanya sikuelewa, lakini walianza kufanya upasuaji kwa vidole, wakatoa kitu kama karatasi ya nailoni, plastiki fulani, na akasikia kusisimka, anasikia, anasema hiki kilikuwa kinakutesa. Anataka kunyanyuka kwenye kitanda, akamwambia bado. Wakaingiza vidole, wakafanya tena upasuaji, wakamtoa jongoo mkubwa yuko hai. Wakasema akiwa sasa ndio hofu imempata zaidi. Wakaleta ile karatasi, wakamfunga yule jongoo, wakamwambia alikuwa amefungwa humu na sasa uko sawa. Anaposhtuka kwenye ndoto ile, ziwa lake la kushoto lilikuwa liko salama kabisa na ni mzima mpaka kesho kutwa, hana tatizo lile. Huyu tunamuita ni tabibu wa mbingu anayekuja kwa lengo la kufanya utakaso. Pengine angeenda kwa tabibu wa kawaida, kwa hakika pale panapomuuma ndipo ambapo matabibu nao wangepacheki. Nina tatizo ziwa la kushoto, hapo ndipo atakapocheki na hapo ndipo atakaposhughulika napo na hapo ndipo atakapofanya upasuaji. Lakini Mungu atukuzwe, ambaye yeye anajua yale yanayowatatanisha wanadamu na vyanzo na nguvu za tatizo, akachagua kushughulika nalo ili wewe upate kuwa salama kabisa. Ndoto za utakaso huweza kuja kwa kutumia kanuni ya damu ya Yesu kama njia ya kile tunachokiita spiritual sanitation. Tunapozungumzia sanitation, ni usafi wa jumla unaoua bakteria, unaoua wadudu, unaoua chochote. Tunapo nena damu ya Yesu inayonyunyizwa ili kutuletea usafi wa mazingira na maeneo, huwa inakuwa ni salama zaidi kwa mtu kuwa na sauti ya damu ya Yesu inayonyunyizwa pande zote. Kwa hivyo tazama, wakati wowote unapoona sauti ya damu, au damu ni ya mwovu au damu ya Yesu, mara unapokutana na damu ya Yesu katika operations ikitenda kazi, jua kwamba inashughulika na vitu ambavyo maneno au fahamu za mwanadamu zisingeweza kupata jawabu. Sita, hudhihirika kwa sura gani mdhihirisho wa ndoto zinazokuja kwa lengo la kututakasa? Huja kwa wale ambao wana wito katika kumtumikia Mungu. Ni katika Malaki 3 mstari wa 1 hadi wa 3. Hii inaitwa ni tanuri ya moto yenye kuwatakasa. Hii Huwa ni the refiner's fire. Mungu anasema lakini yeye ataketi. Mungu anakaa, anasema anawakalia kama huyu mtu aliye muhunzi anayeshughulika na moto kutakasa chombo cha thamani. Hivyo hapa kuna moto wa Mungu unaompitisha huyu mtu ambaye atakuwa chombo cha Mungu, unakutakasa mpaka utoke ukiwa dhahabu iliyo safi. Na moto huu wa Mungu huweza kutumia njia zilizo nyingi, lakini kile Mungu anachohakikisha ndani yako, umetoka ukiwa dhahabu iliyo safi na ing'aayo. Hakuna ulaghai tena, hakuna deception, hakuna manipulations, hakuna udongo udongo, batibati, chuma chuma, mpaka utoke ukiwa dhahabu iliyo safi. Na hapa ndipo unapoweza kukutana na mtu labda anapita katika vipimo vya majaribu yaliyo mengi, lakini hii huonyesha kwamba Mungu anakufikisha mahala ambapo kama sikukupitisha katika hayo, utungu wa kuzaa maono hayo au uwezo wa kuconceive mzigo hayo unayoyabeba kama usingekuwepo. Hapa ndipo unapokutana na watu ambao wameishi taabu na machungu ya ufukara, wakajua hao fukara wanateswa na nini. Mara wanapokuwa na yaliyo tele, watatumia yote walionayo kwa ajili ya kuwakumbuka wale fukara. Hapa ndipo unapokutana na mtu ambaye aliishi akiwa taabuni kwa magonjwa na maradhi mabaya, na siku anapojikuta akiwa ana afya njema na ana hazina za kutosha, maisha yake yote atayatumia akiinvest kuwakumbuka wagonjwa wale. Hapa ndipo unakutana na mtu ambaye alitaabika kupata ada tu ya kulipa ili afanye mtihani, naye akajua kwamba mtu ambaye ana hali hii anahitaji kusaidiwa. Kuna siku atainuka ajenge shule kwa ajili ya wale ambao hawana namna yoyote ya kusoma kama hawakusaidiwa. Hapo ndipo unapokutana na mtu kwa sababu amekuwa akiwa yatima, naye amejua kukataliwa na walio wengi, anajua kwamba siku Mungu akinipa nafasi, yatima watakuwa na mtu atakayewakava. Mungu hutumia dhoruba kama moto wa kurefine maisha ya yule anayekusudia kumtumikia, na hapo huo ni utakaso katika level nyingine, ili uweze kuwa chombo cha heshima mikononi mwa Mungu. 7, ndoto za utakaso huweza kudhihirika kwa sura gani? Ni pale zinapokuja kwa sura ya kukutenga na meza au vyakula, yani milo ya unajisi. Siku za usoni tutanena zaidi kuhusiana na tafsiri za ndoto zako katika baadhi ya maeneo yanayohusiana na hivi, lakini ni jambo linaloeleweka wazi kwamba Daniel na timu yake walipokataa kujinajisi kwa chakula kilichotoka mezani pa mfalme, ina maana ya kina yenye kumaanisha kwamba chakula hiki kilikuwa ni chakula cha ushirika wa miungu wa Kikaldayo. Na hii inakupa tafsiri ya moja kwa moja kwamba kuna meza unayoweza kukaa ukala, meza hii ikapanda sumu ndani yako. Kuna meza unayoweza ukaikalia ukala, ikawa ya furaha, ikawa ya shangwe, ikawa ya ukarimu, lakini ikawa sio sumu ya kukua, ikawa ni satanic deposit ya kuinasa nafsi yako. Ni aina ya meza ambayo maandiko yanasema hamwezi kukaa katika meza ya Bwana na meza ya mashetani. Hamwezi kukinywea kikombe cha Kristo na kikombe cha Beliali. Na hapa ndipo unapoanza kutambua ya kwamba mara zote kuna maisha ya watu ambayo yako contaminated na vingi, kwa sababu hawajali kwamba wamekaa kwenye meza na akina nani. Hii ndiyo sababu walimlaumu Yesu Kristo akisema, unakula na watoza ushuru na makahaba na walevi. Hawakumwambia unalewa, hawakumwambia wewe ni kahaba, hawakumwambia wewe ni mtoza ushuru na unatuibia.
Walisema hatia yake Yesu ni kukaa na kula nao. Inamaanisha nini katika ulimwengu wa roho? Kukaa na kula na mtu huyu inakukutanisha wewe katika ulimwengu wa roho, kuna kuwako na linki inayofanya wewe na hao kuwa ni kitu kimoja. Hii ina apply vipi katika damu na nyama? Inamaanisha ya kwamba kuna meza ambayo unapoikalia ukaila, kunatokea transmission ya roho kutoka kwa meza hiyo na kuja katika maisha yako. Ndoto zinazotutakasa huja ili ziweze kututakasa na kututenga na kutukomboa kabisa na ulimwengu wa meza hizo. Na jambo la mwisho, ndoto za kututakasa huja ili zipate kutufungua na kutuweka huru mbali na kila namna ya mguso wa kipepo. Moja ya nyakati nimeongea, naamini ukienda huko YouTube utakutana na moja ya mahubiri niliyohubiri yanayohusisha kukombolewa kutoka katika kile tunachokiita mguso wa kipepo. Kuna mguso wa Mungu, lakini kuna mguso wa kipepo, the demonic touch. Mguso wa kipepo ni mguso unaokusudia kufungamanisha wewe na waves za kipepo ambazo haziko sawasawa. Na mguso wa kipepo huweza kwenda umbali mrefu unaoweza kuhusisha matendo yote ya uzinzi au uasherati. Mungu anapomtazama mtu huyu ambaye anatumia utu wake, yaani utu wako wa nafsi na mwili, kupokea yale ambayo yako katika maisha ya wengine, yakawa laana, yakawa mikosi, yakawa giza, yakawa vifungo, yakawa magonjwa. Kuna wale ambao innocently wanakuwa wahanga wa mbwa mwitu, na kuna wale ambao wao wenyewe ni mateka, wanayatafuta yale ambayo watatekwa nyara kwayo. Mungu anapokuleta mahala pa ndoto ya utakaso ni ili akutenge na kila namna ya fungamano la ndoto zinazokufungamanisha na mguso wa kipepo. Ni mguso wa kipepo unaoleta magonjwa, ni mguso wa kipepo unaoleta laana na vifungo, ni mguso wa kipepo unaoyaporomosha maisha ya mtu aliyekuwa ameinuliwa na Mungu kwa kiwango kikubwa. Mungu huyu akulete wewe mahala utakapokuwa umetakaswa kwa hakika, na utakaso wa kule kutakaswa naye ukakufanya wewe kuwa hekalu la Roho wake Mtakatifu. Ikiwa hujampokea Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako hayako salama, kwa kuwa hatima ya kila mwenye mwili ikiwa mikononi mwa Mungu ina hakikisho ya kwamba hatima hiyo ni salama. Na hatima ya kila mwenye mwili ikiwa mbali na Yesu Kristo wa msalaba, mambo yako yanaweza kuonekana kuwa ni shwari sasa, lakini kwa hakika hauna ushwari wowote kama Mungu sio Alfa na Omega kwa maisha yako. Ikiwa uko tayari kumpa Yesu maisha yako, nikusihi uombe nami maombi haya. Sema: E Bwana Yesu, nafungua moyo wangu leo hii na kukaribisha wewe. Tawala maisha yangu yote, roho, nafsi na mwili. Unifanye kuwa wako milele. Nami nachagua uokovu leo. Hivi ndivyo ninavyopokea neema kwa kuandika jina langu katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo na kufuta jina langu katika kitabu cha hukumu. Asante kwa kunikubali na kwa kunipokea. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Kama umeomba maombi hayo, wewe umeokolewa tayari. Utafanya vema kabisa ukitutumia ujumbe, ukitupigia, ukiwasiliana nasi kupitia namba zinazotokea kwenye screen yako, nawe utashauriwa, utaombewa na kuelekezwa maisha ya kiroho yatakayokuwa ya faida, na wala usipotee njiani. Wema wa Mungu wangu na udumu kuwa juu yako.
Shalom, shalom.